Wakati maendeleo ya sayansi na teknolojia yanazidi kukua, kuna faida nyingi sana ambazo mwanadamu anazipata kutokana na hilo. Lakini si faida tu pekee, hasara pia zinazidi kujitokeza. Hivi karibuni binadamu wameshuhudia mambo mbalimbali ya kutisha yaliyotokana na maendeleo ya sayansi, bila kusahau majaribio mbalimbali ambayo yamelenga kumuumiza mwanadamu. Na hapa nazungumzia vitu kama silaha za kibiolojia ambazo kutokana na hizo magonjwa yanatengeneza, bila kusahau matumizi ya silaha zenye sumu na kemikali mbaya kwa binadamu. Binadamu yeyote anapenda kujua na kudadisi mambo mbalimbali. Muda mwingine anatumia muda kujua hata vitu ambavyo havijawahi kutokea hapo kabla. Na hapa ndipo msaada wa majaribio ya kisayansi yanapompa mtu uwezo wa kujaribu mambo mbalimbali ili kuona nini kitatokea. Katika historia ya majaribio ya kisayansi, liliwahi tokea jaribio lililoweka historia na mpaka leo bado linawashangaza watu, na matokeo yake yalitarajiwa kubadili mfumo mzima wa dunia. Mimi naitwa Justin Jedi. Sasa twende kazi. Zoezi la kutengeneza kiumbe kitakachozaliwa kutokana na mchanganyiko wa binadamu na nyani. Februari mwaka 1926, mtaalamu wa masuala ya wanyama mwenye uraia wa Urusi aliyeitwa Ilya Ivanov alikuwa safarini kuelekea Guinea, Afrika Magharibi, ambalo kwa wakati huo lilikuwa koloni la Mfaransa. Na safari yake hii haikuwa ya kawaida, ilikuwa imelenga kubadili historia nzima ya ulimwengu katika masuala ya wanyama na viumbe hai. Mpaka wakati huo, Ivanov alikuwa ashajizolea umaarufu mkubwa na jopo lake la wanasayansi, wataalamu wa wanyama, kwa kuweza kuchanganya mbegu za viumbe tofauti ili kupata aina mpya ya mnyama. Katika suala hilo walikuwa wamefanikiwa sana katika maeneo mengi ya Ulaya, na baadhi ya wanyama waliokuwa wamefanikiwa kuwatengeneza ni kama mchanganyiko wa mbegu za pundamilia na punda wa kawaida na kutengeneza kiumbe aliyeitwa zonki, yaani walichukua jina donkey pamoja na zebra. Baada ya kufanikiwa katika majaribio hayo, Ivanov akaamua kuchukua hatua kubwa zaidi, na sasa alitaka kuchanganya mbegu za mwanadamu na nyani, yani human and chimpanzee. Kwa lugha ya Kimagharibi, Bwana Ivanov aliita humanzee. Mpango wa jaribio hili ulipewa kongole na heko kutoka kwa wanasayansi nguli wa wakati huo, kila mmoja akitamani kuona nini kitatokea kutokana na majaribio hayo. Lakini upinzani pekee aliopata Bwana Ivanov ni kutoka kwenye taasisi za kidini ambazo ziliona suala hilo ni sawa na kumkufuru Mungu. Kwa wakati huo, safari za masafa marefu kama hayo kutoka Urusi mpaka Afrika haikuwa suala la masaa kama ilivyo hivi sasa wakati wa maendeleo wa njia za usafiri. Safari hiyo ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini pia ilikuwa ghali sana. Kwa upande wa fedha, Bwana Ivanov hakuwa na wasiwasi kabisa, kwani alipata ufadhili wa jaribio lake kutoka kwenye serikali. Lakini je, kwa nini serikali iliamua kufadhili jaribio hili la Bwana Ivanov? Inadaiwa kuwa serikali iliweka pesa zake kwa matarajio kuwa endapo zoezi hilo litaenda vizuri, basi wangetengenezwa viumbe wenye nguvu na wengi sana ili waweze kutumika katika masuala ya kijeshi na mambo ya kivita, kwa kuwa kipindi hiko nchi nyingi za Ulaya zilikuwa zimetoka kwenye vita ya kwanza ya dunia iliyoisha mwaka 1918. Safari ya Ivanov kwenda Guinea ikaanza, na kwa kuwa sehemu hiyo ilikuwa koloni la Mfaransa, hivyo kabla ya kupitiliza Afrika, Ivanov akafika Ufaransa ili kupata ruhusa na pia kuomba nyani wakamatwe huko aendako ili atakapofika aendelee na kazi. Baada ya safari ya mwezi mmoja, mwezi Machi mwaka 1926, Ivanov akafika Guinea, lakini alichokikuta ni bora angebaki huko huko alikotoka. Nyani waliokuwa wamekamatwa walikuwa ni wadogo sana kiasi kwamba hawajafika uwezo wa kuzaa, na hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kusubiri mpaka msimu watakapopatikana nyani wengine. Hivyo Bwana Ivanov akafunga safari na kurudi Ufaransa kula mapumziko, huku akiendelea kujifunza njia mbalimbali za kuwakamata nyani na kuwafanyia majaribio. Ilipofika mwezi Novemba mwaka 1926, Ivanov akarudi tena Guinea na kuwakamata chimpanzee aliyowataka, kisha akawawekea mbegu za mwanamume ambaye ni mwanadamu ili kuona kama wanaweza kushika mimba, lakini jaribio hilo likagonga mwamba. Hakuishia hapo, akapanga watafute wanawake wakazi wa eneo hilo la Guinea ili awawekee mbegu za chimpanzii mwanamume, lakini haikuwezekana, kwani gavana wa eneo hilo ambaye ni Mfaransa akazuia zoezi hilo. Akiwa na hasira nyingi, Ivanov akawachukua chimpanzii 20 na kwenda nao kwa Urusi katika sehemu iliyoitwa Abkhazia. Alijua atapata wanawake wa kujitolea huko Urusi, lakini kwa bahati mbaya ni chimpanzii wanne tu waliweza kufika Urusi kwa ajili ya majaribio. Wengine walikufa wakati safari ikiendelea. Baada ya kuweka tangazo la wanawake kujitolea, Ivanov aliweza kupata wanawake watano waliokuwa tayari kujitolea kuwekewa mbegu za chimpanzii ili wazae kiumbe kutokana na huo mchanganyiko, yaani mchanganyiko wa binadamu pamoja na nyani. Lakini mpaka wanawake hao wanapatikana, nyani watatu kati ya wale wanne waliofika walikuwa wameshakufa. Hivyo akabakiwa na nyani mmoja ambaye alikuwa na miaka 26 aliyekuwa akiitwa Tarzan, ambaye pia alikuwa mgonjwa. Ivanov hakuchoka, akaagiza nyani wengine waletwe, na inadaiwa kuwa waliwasili mwaka 1930. Lakini hata hivyo, mwanasayansi huyu hakumaliza utafiti wake, kwani alifukuzwa katika eneo hilo na baadaye alifariki. Kutokana na kifo chake kutokea ikiwa bado jaribio hilo halijakamilika, basi hakuna mwanasayansi aliyekuwa na mpango wa kuliendeleza jaribio hilo. Hivyo kila kitu kiliishia hapo. Lakini je, kwa nini Ivanov alikuwa akitaka kufanya jaribio hilo na sababu zipi zilikuwa nyuma yake? Je, ni kweli kwamba kungekuwa na jeshi la viumbe waliotokana na mchanganyiko wa binadamu na nyani? Haya yote yalitakiwa kujibiwa endapo jaribio hilo lingefanikiwa. Hata hivyo, baada ya wataalam kukusanya kumbukumbu mbalimbali za Dr. Ivanov kupitia makaratasi mbalimbali na diary alizokuwa akiandika mambo yake, hakuna sehemu hata moja ilipoandikwa dhumuni la jaribio hilo. Hivyo, jaribio hili linabaki kuwa fumbo kubwa. Kuna nini nyuma yake? Mimi naitwa Justin Shedi, ni follow kupitia Instagram pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.